Katika kuhakikisha kwamba RS Berkane wanazikwepa hujuma za Simba hapa nchini Tanzania. Kama unavyofahamu, timu inapoenda ugenini lazima mwenyeji wako akuandalie usafiri wa kukutoa hapo kupeleka hotelini na vitu vingine kama hivyo, kama zilivyokuwa taratibu za kawaida za CAF za michuano mbalimbali. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Simba waliandaa kosta mbili ambazo zitawachukua wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi kutoka airport kuelekea hotelini, lakini katika hali ambayo haikuwa ya kawaida, afisa ambaye alikuwa anakagua ule usafiri alisema kwanza vioo vyote vifunguliwe na ili hewa iweze kupita kwa muda fulani, na ndipo akakubali kwamba waingie kwenye usafiri huo. So inaonyesha tu kwamba kuna viashiria vya kufanyiwa figisu. Kwa hiyo mambo ni mengi shoti huko Zanzibar, kutatokea vitu vingi sana ambavyo pengine vingine tulikuwa tuvitarajii na vingine pia tulikuwa tunavitarajia. Fitna za mpira wa Afrika ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza mwenzio akakuwini sehemu ndogo tu, kuanzia sehemu ambayo unaingilia kwenye geti la uwanja na vitu vingine. Kwa hiyo nimemsikia mtangazaji mmoja anasema kwamba hizo mbinu ambazo Berkane wanazitumia inaonekana kuna ukaribu mkubwa na timu pinzani kutoka hapa hapa Tanzania ambazo zinawapa ushirikiano kwamba bwana fanyeni hivi 1 2 3, mnaweza kuepuka jambo fulani ambalo pengine linaweza kuwa na madhara kwenye upande wenu wa matokeo. Lakini mechi yenyewe inapigwa Jumapili saa 10 jioni na kila mtu atavuna alichopanda na kila mtu ataona ni namna gani ambavyo anajiokoa kwenye dhahma hiyo ya kukosa ule ubingwa. Kwa hiyo nani atakuwa bingwa mimi sijui, mimi na wewe sijui. Kwa hiyo tusubiri tuone. Hii ni NTV.